Tukiendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza hapo awali na bado tunaendelea kukujuza kwa ajili ya kupeana taarifa zozote zile ambazo zinahusiana na usajili na kinachoendelea katika vilabu mbalimbali barani Afrika. Baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kukamilisha usajili wa wachezaji 7, kocha mkuu wa klabu hiyo Didier Gomes Da Rosa ameuambia uongozi wa klabu hiyo kufanya haraka kusajili kiungo mmoja wa kati na mshambuliaji hatari wa kati kama itawezekana, ili afunge biashara zake, aanze mahesabu ya msimu ujao katika kulisakata kabumbu au kucheza mpira katika ambavyo watakuwa wamekwisha kupangiwa. Mpaka sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imemalizana na wachezaji 7, ikiwa wawili wa kimataifa ambapo ni winga Peter Banda kutoka Malawi, beki wa kati Inonga Baka ambaye ni Verani kutoka DR Congo na wazawa watano ambao ni beki wa kulia Israel Patrick Mwenda, winga Yusuf Mhilu, viungo washambuliaji Jimson Mwanuke, Abdul Swamadu pamoja na mshambuliaji Kibu Dennis. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekwisha kusajiliwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wale wawili anaowataka Didier Gomes wawe ni wa kimataifa, hasa hasa anataka kiungo wa kati mwenye uwezo wa kukaba na kushambulia. Pamoja na hayo, Simba wana mpango wa kuachana na wachezaji watatu wa kimataifa ambao ni Meddie Kagere, Patrick Chikwende kwa kuwapeleka kwa mkopo na nyota wa hao hatari ni Luis Jose Miquissone ambaye ameuzwa kwenda Al Ahly ya Misri kwa ajili ya kulisakata kabumbu. Hao ni miongoni tu mwa watu ambao wamekwisha kusajiliwa na ambao wanatarajiwa kuondoka kama hapo awali nilipokujuza kwamba Meddie Kagere pamoja Perfect Chikwende, lakini na nyota wao hatari ambaye ni Luis Jose Miquissone ambaye tayari amekwisha kuuzwa kwenye klabu ya Al Ahly ya Misri kwa ajili ya kwenda kulisakata kabumbu katika kuendeleza kile ambacho wamekwisha kukifanya na wamekwisha kukizungumza na baadhi ya watu ambao wamekwisha kuifanya kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora zaidi. Kikubwa zaidi Didier Gomes anachotazamia kwa sasa ni kuhusiana na wachezaji 7 ambao tayari amekwisha kuwapata, ikiwa wageni ni wawili, watano kutoka hapa hapa barani Afrika, ambapo tayari amekwisha kuzungumza nao, nikiwa nazungumzia beki wa kulia Israel Patrick Mwenda, winga Yusuf Mhilu, viungo washambuliaji ambao ni Jimson Mwanuke na Abdul Swamadu pamoja na mshambuliaji Kibu Dennis ambao ni wazawa hapa hapa, ambapo anatarajia kuungana nao katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kulisakata kabumbu. Lakini huku akiendelea kusisitiza kwamba au akiendelea kufanya mazungumzo na baadhi ya viongozi kuhusiana na usajili ufanyike haraka haraka kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao ambao anatarajia kufanya makubwa zaidi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya kuelewa ni wapi amekwisha kukosea na wapi anatakiwa arekebishe kwa ajili ya kuleta kikosi ambacho ni sahihi na ni bora zaidi ambacho kitawasaidia katika kulisakata kabumbu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu ujao ambao unatarajiwa kuanza na unatarajiwa kumalizika, ikiwa klabu hiyo wanatarajia kupata makubwa zaidi, huku Didier Gomes akiwa na mengi kichwani ya kufikiria kwa ajili ya kupata yale ambayo amekwisha kuyatarajia. Nikimzungumzia Peter Banda ambaye tayari amekwisha kufanya usajili katika klabu hiyo, ni miongoni mwa wachezaji ambao wana umri mdogo pia, na kwenye kulisakata kabumbu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kabisa katika kuonesha kile ambacho ana uwezo wa kukifanya. Lakini Mhilu ambaye tayari tumeshamuona na amekwisha kuwekwa wazi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuwa ni miongoni mwa wachezaji huru ambao watapatikana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya usajili wake kukamilika. Pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wako bora zaidi na ambao wanatarajiwa kwa mengi zaidi. Lakini Patrick Mwenda pia ni miongoni mwa mabeki ambao ni mabeki bora zaidi, ambapo ukimweka katika upande wake ule wa kulia huwa anafanya mazuri zaidi na ana mengi ya kuyafanya na kuyaonesha vizuri zaidi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hatuwezi kumsahau winga Yusuf Mhilu ambaye tayari nimekwisha kukujuza kwamba ni miongoni pia mwa wachezaji ambao bora zaidi na watakaoleta matokeo mazuri katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini viungo washambuliaji ni Jimson Mwanuke, pia ni miongoni mwa wachezaji ambao Didier Gomes amekuwa nao katika kitu bora zaidi katika kuwaonesha ni kipi cha kufanya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, bila kumsahau Abdul Swamadu pamoja na mshambuliaji Kibu Dennis Wote hao ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi ambao Didier Gomes aliwahitaji katika klabu yake Wekundu wa Msimbazi Simba, na uongozi wa klabu hiyo ukafanya hivyo kwa ajili ya kumridhisha kocha huyo kwa kile ambacho amekuwa kikitazamia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini wale wawili anaowataka Gomes wawe ni wa kimataifa, hasa hasa anataka kiungo wa kati mwenye uwezo wa kukaba na kushambulia. Pamoja na hayo, Simba wana mpango wa kuachana na wachezaji watatu wa kimataifa ambao ni Meddie Kagere pamoja na Perfect Chikwende kwa kuwapeleka kwa mkopo, na nyota wao hatari Luis Jose Miquissone ambaye ameuzwa kwenda klabu ya Al Ahly ya Misri kwa takriban dola bilioni 4 ambazo zimekwisha kutajwa mpaka hivi sasa kwa ajili ya kumsainisha mchezaji huyo kwenda kuichezea klabu hiyo ambayo imekuwa ikimhitaji kwa muda mrefu sana, japo kumekuwa na kauli mbalimbali na tetesi mbalimbali kuhusiana na mchezaji huyo kwenda katika klabu hiyo. Bila kunaweza kunukuu kidogo ile taarifa ya afisa habari wa Simba ambaye ni kwa sasa ni Ezekiel Kamwaga, amesema kuhusiana na dili la Luis Jose Miquissone kujiunga na klabu ya Al Ahly, klabu ya Simba Sport Club itatangaza hivi karibuni kama amejiunga au hajajiunga na Al Ahly, ambapo ataendelea kubaki katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Luis Jose Miquissone yeye akiulizwa huwa anasema bado atasalia kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kulisakata kabumbu na kuendeleza kile ambacho amekuwa kikitazamia katika klabu hiyo. Cha msingi tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza ndani ya chaneli yetu, na usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali. Lakini maoni yako ni muhimu zaidi, ambapo utatuandikia hapo, tutayasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani.